Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Juma Kilaghai, ni mtaalamu wa utafiti wa tiba za asili kwa kusomea, ni mtaalamu wa tiba zinazohusiana na lishe, lakini pia ni mtaalamu wa magonjwa mbalimbali kwa maana ya kuyasomea. Katika utafiti wetu tumeweza kubuni tiba nyingi zenye msaada mkubwa sana kwa watu. Inawezekana baadhi ya hizi tiba ushawahi kuzisikia kwa sababu zingine ni maarufu kidogo. Kwa mfano kuna Haiba Timam Tea, hii watu wengi wanaijua na ni maarufu. Lakini leo ningependa nizungumzie tiba inayohusiana na magonjwa ya moyo na presha. Tuna tiba inaitwa Haiba C&P Support Plus. Baada ya kuona kwamba watu wengi sana wanakufa, wanapoteza maisha kutokana na haya magonjwa, ndio yanayoongoza kwa kuua watu wengi duniani, tukaona kwamba na sisi hili tulishikie bango, tulifanyie utafiti wa kina, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumeweza kuibuni hii dawa na imeweza kufanya mambo makubwa sana kwa hawa wagonjwa. Dawa inayotibu na kumaliza tatizo, na sio kwamba labda ni kama Panadol tu kwa maana itatuliza alafu baada ya hapo mambo yatarudi kuwa pale pale. Hapana, inatibu na inamaliza. Lakini magonjwa ya moyo yako mengi, na kwa sababu hiyo sio kwamba inaweza kutibu yale magonjwa yote, lakini inaweza kutibu yale magonjwa ambayo ndio makuu. Magonjwa makuu ya moyo kimsingi yako mawili. Kuna ugonjwa unaitwa coronary arterial disease, kwa maana mshipa mkubwa wa damu kwenye moyo unaziba mafuta. Sasa unapoziba mafuta, kwa tiba za wenzetu tumezoea kuziita convention medicine, kikubwa wanachofanya, wanafanya vitu viwili pale. Wanaingiza waya kwenye mshipa wa damu unaenda mpaka kwenye moyo, wanachokonoa pale, kuna kitu kinaitwa stenti kinapanua ule mshipa, wana flash yale mafuta yanatoka, ile stenti inaachwa ndani ya moyo wako, kwa hiyo damu itaendelea kuflow vizuri bila matatizo. Lakini sasa operation ya namna hii ina gharama kubwa kwa kweli, kwa sababu kwa hapa kwetu Tanzania ni milioni 8. Lakini kuna tatizo lingine kubwa ambalo linakabili watu wengi wenye magonjwa ya moyo haya ni mdororo wa moyo, yani heart failure. Moyo unafanya kazi chini ya kiwango, na kuwatibu hao unahitaji waende hospitali wafanyiwe upasuaji kule, wawekewe kifaa maalum cha kuimarisha mapigo ya moyo, wanaita pacemaker. Sasa nayo gharama ni kubwa sana. Maanake kwa mara ya mwisho nilisikia hapa kwetu kama ina cost kama milioni 23 kitu kama hivi. Sasa ni watu wachache wenye uwezo huo, na hizi bima za kawaida kwa kweli hawawezi kukubali, kwa sababu wewe umelipa 700,000 yako au 8 au 9, alafu ukatumie milioni 23, haimeki hata business sense. Kwa hiyo katika zile nani za bima hiyo huwa hawaweki. Sasa bahati nzuri hii dawa tulionao sisi, haya magonjwa mawili haya makubwa ina uwezo wa kuyatibu na kuyaweka sawa kabisa, na haichukui muda mrefu. Nachukua muda kama kunywa dawa kwa muda wa wiki 12 tu, na unakuwa umerudi katika hali ya kawaida. Moyo unakuwa umekaa vizuri, na hata kama ulikuwa na shinikizo la juu la damu, pressure nayo inakuwa imekaa vizuri. Kwa ningeomba Watanzania na wengine ambao wanaweza wakanisikia hapa kwamba kama kuna tatizo kama hilo, basi wanaweza kututafuta. Kituo chetu kinaitwa Herbal Impact na namba zetu za simu ni 0754281131 au 0655281131, na hizi namba pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Asante sana.